وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه ولعظيم سلطانه. الحمد لله الذي خلقنا وسوانا، وله الحمد على ما ربانا فيه على موائد البر والكرم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا Mohammadyn الذي أدبه ربه فأحسن تأديبه. أثني عليه سبحانه فإنه أثنى وزكى رسوله صلى الله عليه وآله وسلم في خلقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه ونهجه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الأحبة، hakika ni fursa nyingine tunakutana tena kuchukua sehemu katika mirath tulioachiwa na Bwana Mtume Mohammadyn sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya meza hii ni kuhusiana na vipenzi vyetu, walimu wetu, masahaba wa Bwana Mtume Mohammadyn sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakika katika mazungumzo yanayofurahisha ni mazungumzo anayezungumziwa umpendaye, na tunaamini sote tunawapenda masahaba wa Bwana Mtume Mohammadyn sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunamuomba Allah azza wa jalla atukutanishe nao siku ya Kiyama. Aliwahi kusema msemaji katika waja wema, uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man bida'atuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a. Nawapenda waja wema ijapokuwa mimi si miongoni mwao. Huenda kwa kuwapenda Allah azza wa jalla akanisamehe baadhi ya mapungufu yangu siku ya Kiyama. Na nawachukia wale ambao bidhaa yao na maisha yao ni kumuasi Allah azza wa jalla, hata kama nafanana nao katika matendo. Hakika kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni dini. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na wale awapendao. Aliyasema haya kumjibu mbedui mmoja alipokuja kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Allah, qiyama ni lini? Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, unauliza qiyama, kwani umejiandaa kwa lipi? Akasema, sina nilichojiandaa nacho zaidi ya kuwa nampenda Allah azza wa jalla na nampenda mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hapo akasema, hakika kila mmoja atakuwa na ampendaye siku ya Kiyama. Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, baada ya kusimulia hadithi hii akawaambia watu, nanyi shuhudieni kwamba mimi nampenda Abu Bakar Siddiq. Anas ibn Malik anasema, nampenda Abu Bakar Siddiq, nampenda Umar ibn al-Khattab, nampenda Uthman ibn Affan, na nataraji kwamba Allah azza wa jalla atanifufua pamoja nao. Ayuha al-ahibba, alhadithu an fadli as-sahabati hadithun yatul.
Mazungumzo kuhusiana na fadhila za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mazungumzo marefu, na hata kipengele ambacho nimekabidhiwa, fadhila za masahaba ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'ani kuna aya zaidi ya 100 zinawazungumzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika hata ingekuwa majlisi ya leo yote inatakiwa imalizike kwenye kipengele hiki, haya yasingeisha, na majlisi ya Jumamosi kadhalika na ya Jumapili haya yasingeisha. Lakini tunachoamini hakika, mstarabu na mwenye akili, ishara ya kuonyeshwa njia inamtosha kuijua njia. Tunapowazungumzia masahaba, tuamini na tuelewe tunawazungumzia watu ambao hawakuja bahati mbaya na wala hawakupatikana bahati mbaya, kama ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam ni mtu maalum, kadhalika masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ni watu maalum. Mimi na wewe hatukuwa katika masahaba, sio kwa bahati mbaya. Allah anajua hatufai kuwa katika hao. Tuwe na imani tutakavyokuwa, tuwe wacha Mungu tutakavyokuwa. Usiseme tu ningezaliwa zama zile ningekuwa sahaba, kwani Allah alishindwa kufanya uzaliwa wakati ule? Lakini wewe hufai kwa wakati ule. Wale waliokuwa wakati ule wakaungana na Mtume alayhi salatu wassalam ndio ambao Allah alijua kuwa wanafaa kuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Misdaku ya haya ni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu aliyoyapokea Abu Dawud At-Tayalisi rahimahullahu ta'ala. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, inna Allah nadhara ila qulubi al-ibad falam yajid qalban atyaba min qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah azza wa jalla alizitazama nyoyo za waja wake, hakuona moyo safi kushinda moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fakhtarahu Allahu linnubuwa, Allah akamkhitari Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akampa utume. Thumma nadhara ila qulubi alibadi, kisha baada ya hapo akazitazama tena nyoyo za waja. Falam yajid quluban atyaba min qulubi sahabati ila qiyami saa. Falam yajid quluban atyaba min qulubi sahabati ila qiyami saa. Allah kwa mara ya pili alipotazama nyoyo za waja hajaona nyoyo ambazo ni safi mpaka siku ya kiyama, mpaka siku ya kiyama kushinda nyoyo za masahaba. Fakhtarahumullah lisuhbati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah akawakhitari hao masahaba ili wasuhubiane na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ni watu maalum waliochaguliwa na Allah azza wa jalla ili waweze kusuhubiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waifanye kazi iliyokusudiwa ifanywe na wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakika juhudi kubwa iliyofanywa na masahaba, kila mmoja wetu ni shahidi jinsi walivyomnusuru Mtume, jinsi walivyotetea Uislamu, jinsi walivyopambana katika kupeleka mbele gurudumu la Uislamu. Nimehitari aya nne pekee ambazo tutazigusia kadhalika kwa mukhtasari, miongoni mwa aya zinazowazungumzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na kubainisha fadhila zao na ubora wao. Aya ya kwanza ni aya ya 29 katika Suratul Fath. Maneno ya Allah azza wa jalla aliposema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana.
Simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-Taurah wa mathaluhum fi al-Injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Aya hii pekee inatosha kubainisha fadhila za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Masahaba wameelezewa ndani ya Qur'an, lakini kumbe pia zilishatajwa habari zao ndani ya Taurat, kitabu cha Nabiullahi Musa. Kadhalika zimetajwa habari zao ndani ya Injil, kitabu cha Nabiullahi Isa. Ayu fakhrin akthar min hadha? Jamani, kuna fahari gani kushinda fahari hii? Hakika hii ni ishara kubwa ya fadhila za masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini Allah kawataja kwa sifa mbalimbali ndani ya Qur'an, wametajwa kwa sifa zao walizonazo zinazoonyesha fadhila zao na ubora wao, na ndani ya Taurat kadhalika, na ndani ya Injil kadhalika. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye ni kina nani? As-sahaba. Na sisi tunatakiwa tuige kwenye sifa hizi walizokuwa nazo masahaba, lakini hapa number 1 ni masahaba. Hakika wanapotajwa waumini, grupu la kwanza ukimtoa mtume kama kiongozi ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakitajwa wafuasi wa mtume alayhi salatu wassalam, nasi tunaingia, lakini wafuasi number 1 ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali zipo baadhi ya aya zilizowataja waumini na baadhi ya wafasiri wakafasiri moja kwa moja kwamba waumini hao ni masahaba. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin, ay as-sahaba. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye. Sifa zao ni zipi zinazoonyesha fadhila zao na ubora wao? Ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, ni wakali mno wanapokuwa na makafiri, lakini wao kwa wao wanahurumiana. Allah kayataja haya kwa kuwa ni mazuri. Allah kayataja haya kwa kuwa yanaonyesha ukamilifu wao na jinsi walivyokuwa wanafuata maagizo ya Allah ndani ya Qur'an na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndani ya sunna zake. Ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Yani Waislamu tunatakiwa tuige kwenye hii nukta, japo sisi tunabadilisha ra'san ala aqib. Baadhi ya Waislamu tunavyoishi, ashiddau 'ala almu'minina ruhamau 'ala alkafirin, nas'alu Allah salama. Tunapokuwa na waumini wenzetu wakali, hatuna huruma, lakini tunapoamiliana na wale wasiokuwa na sisi, bashasha na furaha zimetawala katika nyuso zetu, na wengine huona kwamba hii ni sawa. Ukimsalimia hakujibu, ukimsemesha hakuitikii, lakini anapokutana na yule asiyekuwa Muislamu bashasha, bali kicheko mpaka jino la mwisho linaonekana. Lakini masahaba walikuwa ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Huu ni muamala. Ukija kwenye ibada, tarahum ruk'an sujada, ni wingi wa kuswali, wanarukuu na wanasujudu, kwa maana ni wenye kudumu katika sala. Kwa nini wanafanya haya? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta radhi na fadhila zitokazo kwa Allah azza wa jalla. Tuna mengi ya kueleza katika mifano jinsi walivyokuwa wanafanya ibada zao na jinsi walivyokuwa na huruma baina yao, lakini muda hautotoshi kuyasema yote hayo.
Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama za kheri zipo katika nyuso zao kutokana na athari ya wingi wa kusujudu. Bimaana ni nuru watakaokuwa nayo siku ya Kiyama, ni upole na unyenyekevu unaoonekana katika nyuso zao katika hii dunia. Simahum fi wujuhihim, alama zao zipo katika nyuso zao, min athari sujudi, kutokana na athari ya wingi wa kusujudu. Jamani, sura ya mu'min na asiyekuwa mu'min hazifanani. Sura ya mu'min Allah anaivisha nuru, na yule asiyekuwa mu'min Allah anamvisha vazi la giza. Fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Sasa haya yaliyotajwa Allah anatuambia dhalika mathaluhum fi taurat, hizi ndio sifa za masahaba kwenye kitabu gani? Taurat. Dhalika mathaluhum ay sifatuhum, dhalika mathaluhum fi taurati, hizi zote ni sifa nzuri za masahaba zilizotajwa ndani ya Taurat. Bimaana ndani ya Taurati wametajwa vizuri, wamesifiwa, na hii inaonyesha fadhila na ubora. Kutajwa kwenye vitabu mbalimbali si jambo geni, lakini umetajajwe au umetajwa kwa namna gani? Umetajwa kwa kheri au umetajwa kwa shari? Hawa wametajwa kwa kheri. Wa mathaluhum fil injili, na sifa zao zilizopo ndani ya Injili, kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlaba fastawa ala suqi, ni mfano wa mmea uliochipua, uliotoa chipuzi lake. Mfano wa mmea uliotoa chipuzi lake, au mfano wa mmea uliochipua, faazarahu fastaghlab, ukaendelea kunenepa, ukapata nguvu, ukatoatoa vitawi, ukawa madhubuti. Fastawa ala suqi, ukanyooka vizuri kwenye muundi wake au ubawa wake. Yujibu zurraa liyaghidha bihim alkuffar, mmea huu unamfurahisha sana mkulima. Lakini Allah kautaja mfano huu wa Waislamu ndani ya Injili ili ipate kuwaumiza makafiri na wasiokuwa Waislamu. Maana haya maneno kama alivyosema Qatada rahimahullahu ta'ala, mathalu ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fil Injil maktubun annahu sayakhruju qaumun yambutuna nabata az-zar'i ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Sifa ya masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama ilivyoelezewa ndani ya Injili imeandikwa hivi: watakuja watu wanaomea mfano wa mmea. Mmea unameaje? Unaanza ukiwa mdogo, unakuwa mkubwa, unapata nguvu mpaka unakamilika katika ustawi. Kwa hiyo hakadha masahaba walivyoanza, walianza wachache, wakaongezeka, wakapata nguvu mpaka wakawa na dola. Kazi yao kubwa ni kuamrisha watu mema na kukataza watu mabaya. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala amesema kwenye tafsiri yake, qala al-Imam Malik rahimahullah, amesema Imam Malik Allah amrahamu, balaghani anna an-nasara kanu idha ra'aw as-sahaba alladhina fatahu ash-sham yaqulun wallahi la haula'i khairun min al-hawariyin fima balaghana. Manasara yenyewe wanakiri, anasema Alimamu Malik Allah amrahamu, imenifikia kuwa manasara walikuwa wanapowaona masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hasa walioshiriki katika kuikomboa miji ya Sham, Syria, manasara walikuwa wanasema wallahi, hakika watu hawa ni bora kuliko wafuasi wa Nabiyullahi Isa, kwa mujibu wa habari sahihi zilizotufikia. Huu ni ushahidi wa manasara juu ya wema na fadhila za masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa faida ya ziada, Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala amesema ukimuona yoyote anawachukia Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tambua huyo ametoka katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema yu'jibu zurraa liyaghidha bihimul kuffar, yoyote anayechukizwa na masahaba, iwe katika mienendo yao, katika wema wao, basi huyu ana ukafiri. Maana makafiri pekee ndiyo ambao hawawapendi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya nyingine kadhalika inayozungumzia fadhila za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni aya iliyopo katika suratu Tauba aya ya 100. Maneno ya Allah azza wa jalla, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والسابقون الأولون، نوال وأوالي وليتنغوليا. والسابقون الأولون، نوال وأوالي وليتنغوليا من المهاجرين والأنصار، كتك مهاجرين أنصار. والذين اتبعوهم بإحسان، نوالي وليوفوات هوا وأوالي كويما، رضي الله عنهم ورضوا عنه، الله أنوارديا ناو وممرذيا الله عز وجل. وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار، na hawa Allah amewaandalia pepo ipitayo chini yake mabustani na mito, khalidina fiha abada, watakaa humu milele. Dhalika alfawzu alazim, hakika huku ndiyo kufaulu kukubwa. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Masir anaeleza kwamba maneno ya Allah wasabiquna alawwaluna, kuna tafsiri nyingi, lakini miongoni mwa tafsiri aliyoitaja kwamba maana ya as-sabiquna al-awwalun jami'u ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hasala lahum as-sabqu bi suhbatihi, masahaba wote wa mtume alayhi salatu wassalam hawa wametangulia katika Uislamu, maana wamesuhubiana na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na waliokuja baada dhalika wamechelewa. Sasa watu hawa muhajirun na ansar na wale waliowafuata kwa wema, Allah azza wa jalla amewaandalia vitu kadhaa. Amewaandalia pepo inayopita chini yake na bustani, na watakaa humo milele, na huko ndio kufaulu kukubwa. Kwa hiyo masahaba kwa mukhtasari, Allah azza wa jalla ametangaza kwanza amewaridhia katika hii dunia na siku ya Kiyama, lakini pili ametangaza kwamba hawa ndio watu waliofaulu. Mimi na wewe tunatafuta kufaulu, lakini hatujui tutafaulu au hatutafaulu, au tumefaulu au bado hatuja faulu, lakini hawa Allah katangaza kwamba wamefaulu, lakini kadhalika akatangaza kuwa amewaandalia janna, amewaandalia pepo. Anasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yukhbiru ta'ala an ridahu عن السابقين من المهاجرين والأنصار والتابعين لهم بإحسان ورضاهم عنه بما أعد لهم من جنات النعيم والنعيم المقيم. Allah hapa anatuhabarisha kwamba yeye amewaridhia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakiwemo muhajirun na ansar na wale waliowafuata kwa wema, kama ambavyo hao masahaba nao pia wamemridhia Allah azza wa jalla kwa neema alizoandalia zenye kudumu na starehe zisizo na ukomo. Anasimulia Muhammad ibn Ka'bi al-Quradhi rahimahullahu ta'ala, anasema marra Umar ibn al-Khattab birajulin yaqra hadhihi al-aya. Umar ibn al-Khattab aliwahi kupita sehemu, kuna mtu anasoma aya hii, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar. Umar ibn al-Khattab alipopita, fa akhadha biyadihi, akamshika mkono yule bwana anayesoma, kisha akamwambia man aqra'aka hadha, Hichi unachokisoma umefundishwa na nani? Akamwambia nimefundishwa na Ubay ibn Ka'b. Umar ibn al-Khattab akamwambia la tufariquni hatta adhhaba bika ilayhi, utaendelea kuongozana na mimi mpaka mimi na wewe tuende kwa Ubay ibn Ka'b. Kweli wakaongozana mpaka Ubay ibn Ka'b. Umar ibn al-Khattab akamuuliza Ubay ibn Ka'b, anta aqra'ta hadhihi al-aya hakadha, wewe umemfundisha huyu aya hii kama alivyokuwa anaisoma? Qala na'am. Ubay akasema na'am, wa sami'tuha min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na nimeisikia hivyo nilivyomfundisha kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala, kisha akasema Umar ibn al-Khattab, laqad kuntu ara anna rufi'na rif'atan la yablughuha ahadun ba'dana, hakika mimi nilikuwa na mtazamo kwamba sisi masahaba tumepewa nafasi ya juu ambayo hawezi kuifikia yoyote baada yetu. Umar anasema alikuwa anaona hivyo, sio kwamba hii aya alikuwa haijui. Mara nyingine kuna aya unazijua, hadithi unazijua, lakini jinsi unavyomsikia mwenzako anazisoma ndiyo maana inakujia kama vile ndiyo mara ya kwanza unaisikia hiyo aya au hiyo hadithi. Kwani alipofariki Mtume alayhi salatu wassalam, Umar ibn al-Khattab alikuwa hajui kuwa Mtume atafariki. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hizi aya alikuwa anazijua, lakini ile presha ya msiba alisema Muhammad alayhi salatu wassalam hajafa, na atakayesema amekufa kichwa chake halali yangu. Mpaka akaja Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akaingia ndani kwa Bi Aisha, akamwangalia Mtume, akaona kweli amefariki. Akatoka nje akawanyamazisha masahaba. Umar ibn al-Khattab amekuja juu, lakini mwisho wakati anazungumza akasema yale aliyoyasema, kisha akasoma hii aya. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu anasema ilikuwa kama vile ndiyo mara ya kwanza naisikia aya hiyo ambayo inathibitisha kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam naye pia anaweza kufa. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab kwenye hii kadhia alipomsikia huyu bwana anasoma hii aya, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu, inabainisha fadhila za masahaba na kwamba wako juu. Anasema Umar, mimi nilikuwa naamini hivyo, kumbe hii aya nayo pia ina support na nilikuwa nimejisahaulisha au nimeisahau. Ubay ibn Ka'bi akamuongezea madini, akamwambia ndiyo, tasdiqu hadhihi alaya fi awwali surati aljum'a. Si aya hii peke yake inayobainisha kwamba masahaba wako daraja ya juu, bali kuna aya nyingine nyingi. Miongoni mwa hizo ni aya iliyopo katika suratul Jum'a, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim, wa fi surati al-hashr walladhina ja'u min ba'dihim, wa fi al-anfali walladhina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema as-sabqu yakunu bi thalathati ashiya, kumtangulia mwingine kunakuwa kwa vitu vitatu. Masahaba wametangulia katika khairi. Qala as-sifa, mtu anatanguliwa kwa sifa, bimaana kwa imani. Kwa imani wametangulia, hawajatangulia? Wametutangulia. Hivi imani zetu jamani zinafanana na imani za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? La, abadan, haitatokea na haijawahi kutokea. Naam, imani zetu kuna sehemu zinavutia, lakini kwa ujumla imani za masahaba ziko mbele sana sana sana. Inatosha kwao fakhri kuwa wamemuona kwa macho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inatosha kwao kuwa ni fakhri. Wewe kuwa na imani utakavyokuwa, funga sana, swali sana qiyamul layli, wewe mtume umuoni tena hapa duniani, labda umuone usingizini, lakini hii ana kwa ana abadan. Na huko usingizini kwenyewe tukiona tunaona mauzauza.
Unahisi tu kwamba atakuwa mtume, lakini humuoni mtume kiasi ya kwamba asubuhi unaweza kusimulia. Kwa hiyo masahaba wametuacha mbali, wametutangulia mbali. Kwa hiyo mambo matatu ambayo mtu anaweza kumtangulia mwingine na ndiyo yaliyokusudiwa. Jambo la kwanza ni asifa bimaana al-iman. Jambo la pili ni az-zaman. Zama zao ni bora kuliko zama zetu. Kipindi chao ni bora kuliko kipindi chetu. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora ni wale watakaoishi zama zangu, kisha wafuatao, kisha wafuatao. Sisi hata kwenye hiyo wafuatayo ya tatu hatumo, tuko kwenye nchi kabisa huko. Alafu leo anatokea mtu eti anajiita mwamba, anawatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu hana adabu, huyu hana adabu. Hakika kwa nafasi walionayo masahaba wanabaki kuwa ni binadamu. Mmoja mmoja anaweza kukosea na anaweza kupatia, lakini hakika masahaba ni umma pekee uliotakaswa na Allah azza wa jalla. Na kile ambacho sisi tunakifikiria kwenye maslahi yetu na kile kilichofikiriwa na masahaba kwenye maslahi yetu sisi, kilichofikiriwa na masahaba ni bora kuliko tunachokifikiria sisi wenyewe. Rai zao kwetu sisi ni bora kuliko rai zetu kwetu sisi wenyewe. Jamani, nani yuko tayari kutusiwa mzazi wake? Nani yuko tayari kutajiwa mabaya ya mzazi wake hata kama anayo? Kwamba wewe mzazi wako mzinifu, wewe mzazi wako 1 2 3 4. Kama huwezi kufanya kitu utaondoka tu, ili mradi usisikie mzazi wako anavunjiwa heshima na anatusiwa. Huyo ni baba tu, na inawezekana wala sio Muislamu, na inawezekana Uislamu wake wa kuungaunga, lakini madamu ni baba, kwa sababu yake umepatikana wewe duniani, unaitambua heshima yake. Sasa heshima ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni zaidi ya hapo, maana hawa ndio waliokuwa mabalozi wa Mtume kutufikishia dini ya Allah azza wa jalla. Wametutangulia kwa kuwa wameishi zama bora. Qala wal makan, na mtu humtangulia mwingine kwa mujibu wa eneo alilopo. Mtume kaishi Maka na Madina, na ni ardhi bora zile, ardhi tukufu, na ndio maana anayeswali fil masjidil haram, anayeswali fil masjidin nabawi, misikiti waliokuwa wanaswali masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika maisha yao ya kawaida, huyu ametuacha mbali sana. Swala moja tu katika Masjidul Haram ni sawa na swala 100,000 kwenye misikiti yetu hii ya kawaida. Sasa swala 100,000 unaziswali miaka mingapi? Yule aliyepiga moja tu kule, dhuhuri moja ni sawa na dhuhuri 100,000. Ukija kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, swala moja ni sawa na swala 1000 ukilinganisha na misikiti mingine tofauti na Masjidul Haram. Kwa hiyo imani yao wametutangulia. Zama walizoishi zilikuwa ni zama bora kadhalika, lakini maeneo walioishi pia yalikuwa ni maeneo bora. Sasa wewe wa zama hizi, pambana utakavyopambana, imani yako itabaki kuwa nyuma ya imani ya masahaba. Pambana utakavyopambana, ndio tayari uko kwenye 2023 tena, uko kwenye mwaka 1444, huwezi ukasogea mbele. Pambana utakavyopambana, ndio uko Tanzania na mwenzako aliyoko kule au aliyeishi kule 1000 kwa moja, 100,000 kwa moja. Kwa hiyo ni watu ambao wametutangulia katika kheri. Ndio maana aliwahi kusema Mtume alayhi salatu wasalam, chonde chonde, shikeni adabu zenu, msinitukanie masahaba zangu. Hakika sadaka ya nusu pishi iliyotolewa na sahaba ni bora kuliko sadaka yenye ujazo wa mlima wa Uhud ambayo yote ni dhahabu iliyotolewa na mtu mwingine.
Yani sahaba katoa sadaka nusu pishi, sadaka yake ni bora kuliko wewe uliotoa sadaka ya kujenga huu msikiti wote. Yani kuna vitu ukivifikiria lazima uwe na adabu, ila kama huna akili ya kufikiria ndio unakuwa jasiri wa kubwabwaja na kuzungumza lolote linalokujia. Aya ya tatu katika zile ambazo zinawazungumzia masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kubainisha fadhila zao ni maneno ya Allah azza wa jalla, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Aya hii ipo katika suratu Ali Imran aya nambari 110. Kuntum khayra umma, yani antum khayru umma, nyinyi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mmekuwa ni umma bora, ukhrijat linnas, uliotolewa kwa ajili ya watu. Nyumati zote zilizotangulia, umma bora kwenye watu ni umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika ubora wao wanaamrisha mema na kukataza mabaya na wanamwamini Allah azza wa jalla. Aya hii inaingiaje katika kubainisha fadhila za masahaba? Anasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, as-sahihu anna hadhihi al-aya amma fi jami'i al-umma, sahihi ni kwamba aya hii inauzungumzia umma wote wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kullu qarnin bihasabihi, kila zama kwa mujibu wa zama husika, yani kwenye ubora. Na ukituangalia umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waliokuwa bora zaidi miongoni mwetu ni kina nani? Ni wale walioishi na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuntum khaira umma, nyinyi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mmekuwa ni umma bora, na wabora kati yenu ni masahaba wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana akasema Ibn Kathir, wa khairu qurunihim hum alladhina bu'itha fihim Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Na zama bora za umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni zile zama alizotumilizwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha zama zilizofuata, kisha zilizofuata. Kwa mujibu wa aya hii akasema Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake As-Sawa'iq al-Muhriqa, i'lam, tambua ewe mja, anna alladhi ajma'a alayhi ahlu sunna wal jamaa, kwamba walichowafikiana juu yake ahlu sunna wal jamaa, annahu yajibu ala kulli ahadin tazkiyatu jami'i sahaba, ni wajib kwa kila mmoja kuwatakasa masahaba wote, biithbati aladalati lahum, kwa kuthibitisha kwamba masahaba ni waadilifu, walkaffi ani at-ta'ni fihim, na kujizuia na kuwasema vibaya, wathanai alaihim, na kuendelea kuwasifia. Faqad athna Allah subhanahu wa ta'ala alaihim fi ayatin min kitabi, kwani Allah azza wa jalla amewasifia masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam kwenye aya nyingi. Minha, miongoni mwa hizo ni maneno ya Allah azza wa jalla, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Qala rahimahullah, faathbata Allahu lahum alkhairiyya ala sa'iri al-umam. Allah azza wa jalla akathibitisha kwamba masahaba ni watu bora ukilinganisha na wengine wote. Qala wala shay'a yuadilu shahadata Allah lahum bidhalik, na hakuna kitu kitakachokuwa sawa na ushahidi uliotolewa na Allah azza wa jalla. Allah amethibitisha kwamba wao ni umma bora, kuntum khaira umma. Kwa nini? Li'annahu ta'ala a'lamu biibadihi, Allah azza wa jalla ndiye awajuaye zaidi waja wake. Waman tawaw alayhi min alkhairati wa ghairiha, na anajua vilivyomo katika nyoyo zao katika mazuri na mengine. Bal la ya'lamu dhalika ghayruhu, bali hakuna yoyote anayejua yaliyomo katika nyoyo za waja isipokuwa aliyewaumba waja, wa huwa Allah.
Qala fa idha shahida ta'ala fihim bi annahum khairul umam, ikiwa Allah azza wa jalla amewatolea ushahidi masahaba kwamba wao ni umma bora, wajaba ala kulli ahadin i'tiqadu dhalik wal imanu bihi, ni wajib kwa kila mmoja kuliamini hilo na kuliitakidi hilo. Wa illa, na kama hataamini hivyo na kuitakidi hivyo, kana mukadhiban lillahi fi akhbari, atakuwa anamkadhibisha Allah azza wa jalla katika yale aliyotukhabarisha. Wala shakka anna man irtaba fi haqqiyati shay'in mimma akhbara Allah au rasuluhu bihi kana kafiran biijma'i almuslimin, na hakuna shaka kwamba yoyote atakayekuwa na shaka juu ya ukweli wa chochote kilichoelezwa na Allah azza wa jalla au kilichoelezwa na mtumewe, basi huyo anakuwa ni kafiri kwa itifaki ya Waislamu. Sasa kama Allah azza wa jalla anatoa ushahidi unaowaingiza pia masahaba, kuntum khaira umma, alafu anakuja mtu leo anamtoa fulani, Abubakar hayumo, Umar hayumo, Uthman hayumo, huwa aula bil khuruj min haulai, yeye ndio wa kwanza kutoka kabla hawa hawajatoka, na hawa hawatoki, anatoka yeye. Yoyote ambaye atamtoa sahaba katika Uislamu na huyo hajawahi kutoka, atakayetoka ni yeye na sahaba hatoki. Kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, man qala li akhihi kafir faqad baa bihi ahaduhuma, yoyote atakayemwambia ndugu yake wewe ni kafiri, huo ukafiri lazima utarudi kwa mmoja wao. Yani ukimuita Muislamu mwenzako kafiri alafu yeye si kafiri, wewe ndiye utakayekuwa kafiri. Yani ukafiri ukishatoka kwenye kinywa, kama uliyemkusudia si kafiri, wewe ndiye utakayekuwa kafiri, kwa sababu kumkufurisha asiyekuwa kafiri ni nini? Ha? Kumkufurisha asiyekuwa kafiri ni ukafiri. Wewe kama unawakufurisha Waislamu, wewe ndio kafiri. Kwa hiyo kumkufurisha asiyekuwa kafiri ni ukafiri. Na ndiyo maana ya maelezo haya ya Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala. Tumalizie na aya ya mwisho. Hii itakuwa ya tano au ya nne? Ya nne kama tulivyoahidiana. Ni maneno ya Allah azza wa jalla, muda wangu tayari umeshaniacha. Maneno ya Allah azza wa jalla aliposema, walladhina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Suratul Anfal aya ya 74. Walladhina amanu, na wale walioamini, walimwamini Allah azza wa jalla wakamwamini Rasulullah, wahajaru, na wakagura, wajahadu fi sabilillah, na wakapigana jihadi katika njia ya Allah, muhajirun hawa. Walladhina awaw wa nasaru, na wale waliotoa makazi, yani ansar wametoa makazi kwa muhajirin. Walladhina awaw, na wale waliotoa makazi, wanasaru, na wakanusuru, wakatetea. Hapa wanazungumziwa almuhajiruna wal ansari. Hao nani yumo hapa katika muhajirina au ansar? Anyoshe kidole. Muhajiruna wanyoshe vidole, ansari anyoshe kidole. Hatumo. Kuna ansari mmoja akanyosha kidole pale. Almuhajiruna wal ansar ni masahaba. Allah anasema ulaika, la kwanza hilo, ulaika humul mu'minuna haqqan, hakika hawa ndio waumini wa kweli kweli. Bi maana kuna waumini wa kubabaisha jamani, kuna waumini wa kuungaunga, ikiwa ni pamoja na wale wanaowatusi masahaba. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hakika hao ndio waumini wa kisawa sawa. Lahum maghfiratun, jambo la pili, hakika hawa watakuwa na msamaha mkubwa mbele ya Allah azza wa jalla, wa rizqun karim, na riziki halwa. Al-Imam Fakhru Razi rahimahullahu ta'ala anasema athna Allahu ta'ala ala al-muhajirin wal ansari min thalathati awjuhin. Kwenye aya hii Allah kawasifia muhajirin na ansar kwa namna ngapi? Tatu. Ya kwanza pale aliposema ulaika humul mu'minuna haqqan, qala fa inna hadhihi aljumla tufidu almubalagha fi madhihim. Jumla hii inaonyesha kwamba Allah azza wa jalla kawasifia kwa hali ya juu, ulaika humul mu'minuna. Haitoshi tu haqqan, yani anayetoa sifa hii ni nani? Ni Allah azza wa jalla, ambaye anawajua dhahiri yao na anawajua siri zao. Na wengi wetu sisi, hata wale wanaowatusi masahaba, dhahiri zetu zinaachana na siri zetu. Allah endelee kutustiri na atupe taufiki ya kutubia kwake. Yani mara nyingine huwa tunaulizana, jamani, ikitokea umepata matatizo ukaambiwa utaje kheri moja ambayo uliwahi kuifanya kwa ajili ya Allah, unaweza ukakosa zama hizi. Yani taja kheri moja katika njia ya tawassul ambayo una uhakika hiyo kheri ulikuwa na ikhlas 100%, wallahi unaweza ukakosa. Lakini ukifikiria nilihudhuria kwenye ile darsa, lakini pale nilihudhuria tu ili nione watazungumzaji watakosea wapi, hapo huna ikhlas. Niliwahi kuhudhuria kwenye ile NADWA, lakini nilihudhuria mwisho wa siku nikasema hawa mashia mna kitu hewa tu, nishaharibu ikhlas yangu. Tabu kweli kweli, eh? Ukiambiwa taja amali hata moja ya khairi uliyoifanya kwa ajili ya Allah na una uhakika, utaambia ya Allah nitafutie, mimi sina uhakika. Inawezekana zipo lakini sina uhakika nazo. Sasa hawa Allah anayewajua anawasifia, ulaika humul mu'minuna haqqan. Fahadhihi aljumla tufidu almubalagha fi madhihim haythu wasafahum bikawnihi haqqina fi tariqi ad-din, kwa kuwa Allah amewasifia masahaba kuwa ni wakweli katika dini. Waqad kanu kadhalika, na kweli bana walikuwa hivyo. Kisha akasema kwa nini? Angalia hii taaliki ya Fakhru Razi, anasema lianna man lam yakun muhiqqan fi dinihi lam yatahammal tarka al-adyan as-salifa wa lam yufariq al-ahla wal-watan wa lam yabdhul an-nafsa wal-mal. Sababu ambaye si muislamu wa kweli hawezi kuacha dini za ajabu ajabu akafuata Uislamu. Ambaye si muislamu wa kweli hawezi kuacha mji wake na watu wake akahamia ugenini. Ambaye si muislamu wa kweli hawezi kuitoa nafsi yake na mali yake kwa ajili ya dini. Sasa hawa waliacha dini walizokuwa wanazijua zilizokuwepo, wakashikamana na Uislamu. Walihama miji yao kwa ajili ya Allah, walizitoa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Uislamu. Sisi leo tunaziuza dini zetu kwa ajili ya dunia zetu. Mwisho wa siku dunia tunaikosa na dini tulishaipoteza. Na siku zote anayeuza dini yake kwa ajili ya dunia anakosa vyote. Nuraqi'u dunyana bitamziqi dinina fala dinuna yabqa wala ma nuraqi. Tunaziba viraka kwenye dunia kwa kukata kwenye dini. Kata dini, ziba kiraka cha dunia. Mwisho wa siku hakuna dini inayobaki wala hakuna dunia tunayoipata. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Namna ya pili ambayo Allah kawasifia masahaba kwenye aya hii ni pale aliposema lahum maghfira, hawa watu watapata msamaha. Na maghfira imekuja nakira liyadulla ala alkamal, ay maghfiratun tammatun kamila, watapata msamaha uliokamilika. Sisi madhambi tunayo, lakini tumeahidiwa kusamehewa kama walivyoahidiwa hawa moja kwa moja. Tunaingia tu kwenye picha ya waumini, tunataraji maghfira, lakini hapa wametajwa masahaba wenyewe kama masahaba.
Lakini namna ya tatu ambayo Allah kawasifia almuhajiruna wal ansar ni pale aliposema wa rizqun karim, na watapata riziki halwa, riziki nono. Na maana ya riziki nono ni thawabu, na maana ya thawabu ni janna. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anahitimisha, ukiangalia katika aya hii, kawatakasa masahaba katika dunia yao na akawatakasa katika akhira yao. Duniani akasema imani zao zimekamilika, siku ya kiyama akasema makazi yao ni pepo. Ndiyo maana wamekata shauri wanachuoni kwamba masahaba wote peponi, masahaba wote peponi. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Na wote hawa Allah amewaahidi pepo. Wana ahadi hii ya ujumla, wana ahadi ya mtu mmoja mmoja, wana ahadi ya vikundi. Mimi na wewe tumeahidiwa wapi pepo? Hata kwenye hadithi dhaifu kwamba waliohudhuria nadwa leo peponi, huwezi ukaiona hiyo aya. Lakini masahaba walikaa chini ya mti wakampa bai'a Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah akawatangazia maghfira na kuwaridhia, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Sasa kiherehere hiki cha nini mpaka uwatukane masahaba? Na hawa watu wamekutangulia kwenye kila kitu, wamekutangulia kwenye nguvu za mili, wamekutangulia kwenye nguvu za maarifa na akili, wamekutangulia kwenye zama za kuishi, wamekutangulia mpaka kwenye vimo, hata kwenye urefu masahaba wametutangulia jamani. Maana kila zama zinavyotangulia na watu wanazidi kwenda ardhini, yani watu wanaifuata ardhi. Ukirudi kwa baba yetu Adam, jinsi alivyokuwa mrefu na sisi tunavyoendelea kuwa wafupi ndio tunapungua hivi. Kwa hiyo hakika hii ni sehemu ndogo tulionukuu ndani ya Qur'an kati ya aya nyingi zinazozungumzia fadhila, daraja, nafasi ya masahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumetoa kama ishara ili tutambue fadhila zao na nafasi zao, na tutambue kwamba tunachostahiki na kinachotupasa ni kuendelea kuwaheshimu hawa watu, kwani hakika nafasi yao ni kubwa kama tulivyoona kwenye aya hizi tulizozisoma. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, azijaze nyoyo zetu mapenzi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya Allah, shuhudia kwamba tunawapenda masahaba zako. Tunampenda Abu Bakar, tunampenda Umar, tunampenda Uthman, tunampenda Ali ibn Abi Talib, tunawapenda masahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunakuomba ya Allah utufufue pamoja nao siku ya Kiyama na utuingize peponi pamoja nao siku ya Kiyama. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.